Wana sikukuu yao. Waislamu tuna Idi ya kuchinja na Idi ya kufunga ile. Wakristo wana Pasaka, wana sikukuu, wana Krismasi. Wakulima wana nane nane. Wafanyabiashara wana Sabasaba. Kila mtu ana sikukuu yake. Na sisi wana Simba, sikukuu yetu ni Simba Day. Sikukuu yetu ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025. Hatutegemei kumuona mtu yoyote kwa namna moja ama nyingine hashiriki katika sikukuu hii, sikukuu ya wana Simba. Na Simba ubaya ubaya, wana Simba, wana Simba. Ndugu zangu wana Simba kutoka tawi la Mo Simba Arena, nimefurahi sana hii leo kufika hapa. Lakini kabla sijaanza kuzungumza, niwaombe kwa ridhaa yenu nikae chini, kwa sababu tuko na wenzetu waandishi wa habari, ukisimama hawapati sauti sawa sawa. Kwa hiyo naomba nikae ili walao na wenyewe waweze kutimiza majukumu yao ipasavyo. Sina shaka mmeniruhusu vizuri, au huko nyuma mtakuwa mnioni? Basi kama nioni
Na mziki nao
nakatakata DJ
au hujalipwa?
Iko sawa. Ndugu zangu wana Simba wa tawi la Mo Simba Arena, wana Simba wa Bunju, viongozi wa Kinondoni, viongozi wa Ubungo, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba, habari za mchana. Binafsi ninao furaha kubwa hii leo kuja kujumuika na wanasimba wenzetu kwenye uzinduzi ama ufunguzi wa tawi la Mo Simba Arena. Harakati zilikuwa za muda mrefu sana na hatimaye tumefikia kilele cha ufunguzi wa tawi letu. Niwapongeze viongozi kwa juhudi kubwa ambazo wamezifanya, mchakato wote ambao wameupitia kushawishi watu, kuwakusanya watu, na hatimaye hii leo ndoto ya Bunju kumiliki tawi letu imekamilika, imetimia na tuna tawi letu. Na tawi hili limebeba jina la uwanja wetu Mo Simba Arena. Ni heshima kubwa sana kwao. Lakini tawi hili linakuwa ndio walinzi rasmi wa uwanja wetu wa Mo Simba Arena.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Haya jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Natumia hela yangu, niacheni jamaa, natumia hela yangu, natumia hela yangu. Ukipenda kuvimba vimba, ukacheza na Simba.
Kwa hiyo uwanja wetu uko pale, watu wa Mo Simba Arena mnaufahamu, ni jukumu lenu kuulinda dhidi ya watu wote wenye nia ovu na uwanja wetu, kuhakikisha kwamba hawatimizi wanachotaka kukifanya. Kwa hilo ni jukumu ambalo tunawapa kuanzia hivi sasa na mnapaswa kulikamilisha kwa ukamilifu. Ndugu zangu wa Mo Simba Arena, tupo kwenye wiki ya Simba kuelekea kwenye kilele cha tamasha la Simba, Simba Day, na ufunguzi wa matawi ni moja kati ya matukio kuelekea katika kilele cha wiki ya Simba. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha ndugu zangu wa Mo Simba Arena Ndugu zangu wa Bunju, kuja kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tamasha letu la Simba. Tunataka kuona mabango ya tawi la Mo Simba Arena pale Benjamin Mkapa siku ya tarehe 10. Viongozi, fanyeni juhudi zote kuhamasisha wanachama wenu kukusanya viingilio na nauli, wote tukutane uwanja Benjamin Mkapa. Kwa yule ambaye ana mpango wa kwenda uwanjani na hajanunua tiketi yake, tumekuja na wauza tiketi hapa hapa tawini kuhakikisha kwamba kila mtu ananunua tiketi yake kwa ajili ya kwenda uwanjani. Usije ukaleta visingizio, oh, Bunju hakuna wauza tiketi. Yaani kuanzia Mwenge, Tegeta, Mbezi mpaka Bunju, huko kote hakuna wauza tiketi. Wauza tiketi tumekuja nao hapa. Kila mtu anunue tiketi yake. Tarehe 10 tukutane uwanja Benjamin Mkapa. Hii ni siku ya kwenda kuujaza uwanja Benjamin Mkapa.
Bamba tukaujaze, bamba tukaujaze, bamba tukaujaze. We kima cha chini 7,000 unakosaje? Kima cha chini 7,000, kima cha chini 7,000. Bamba tukaujaze, bamba tukaujaze, bamba, bamba tukaujaze. We kima cha chini 7,000, kima cha chini 7,000. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kushiriki kikamilifu sikukuu ya wanasimba ni wanasimba kuja uwanjani siku ya tukio. Kwa hiyo kwenye matawi yetu, kwenye maeneo yetu, kwenye mitaa yetu, tuhimizane, tuhamasishane, kila mtu aje uwanjani, tuje kwenye sikukuu yetu. Na anayehitaji kununua tiketi anunue sasa. Malalamiko ya kwamba nimeenda uwanjani tiketi 7,000 nimeuziwa 15,000 hayana msingi wowote. Tiketi yako nunua sasa kuepusha usumbufu wa aina yeyote ile. Lakini kuna wale ambao walinunua tiketi ya mechi ya fainali. Tulishatoa maelezo, lakini tunawajibika tena kutoa maelezo kwa sababu bado wengine taarifa hazijawafikia. Wale wote ambao walinunua tiketi kwa ajili ya mechi ya fainali dhidi ya Berkane, wale tiketi zao ziko hai na hivyo watazitumia tiketi hizo kuingilia uwanjani. Hivyo huna sababu ya kununua tiketi nyingine. Tiketi yako iko valid na tiketi hiyo hiyo utaitumia kuingilia uwanjani siku ya tarehe 10. Lakini kadi nyingi zimeandikwa zina expire matumizi yake mwezi wa 6 mwaka huu, lakini kiuhalisia ni kwamba kadi hiyo bado iko hai na una uwezo wa kuitumia kutoka sasa mpaka miaka 10 baadaye. Kwa hiyo usihangaike kununua tiketi nyingine.
We kumekuja, kumekuja Simba Day wanangu. We kumekuja, kumekuja Simba Day wanangu. Aya mwanangu ona hivyo hivyo, iga ufe. Aya mwanangu ona hivyo hivyo. Aya mwanangu ona hivyo hivyo. We kumekuja, kumekuja Simba Day wanangu. We kumekuja, kumekuja Simba Day wanangu. Aya mwanangu ona hivyo hivyo, iga ufe. Aya nasema ona hivyo hivyo. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Lakini kama umepoteza tiketi yako, kama hukumbuki tiketi yako ilipo, kama hukumbuki ni kadi gani ulinunulia tiketi yako, na kushauri nunua tiketi mpya. Mambo ya kuja kubahatisha uwanjani siku hiyo hautapata msaada. Mambo ya kuja kusema mimi nilinunua tiketi, meseji imefutika, kadi imepotea, lakini nilinunua tiketi, hakuna atakaye kuelewa, utajipotezea muda bure. Nunua tiketi yako ili kuwa na uhakika na maisha yako ya kuingia uwanjani tarehe 10.
We Simba, we Simba, Simba,
Hiyo kila mtu anunue tiketi yake, na tunashauri na kusisitiza kila mtu anunue tiketi yake mapema kuepusha usumbufu wa aina yeyote ile. Burudani zipo za kutosha, tumewaandalia matukio makubwa na mazuri ya kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anafurahia siku hiyo. Kila mwana Simba anapata thamani ya kiingilio alichokitoa. Kila mwana Simba anapata thamani ya muda aliyoutenga wa kuingia uwanjani siku hiyo. Burudani za kutosha, tayari tumeshamtambulisha msanii mkuu katika siku hiyo ambaye ni Mbosso, na sasa anajiandaa kuja kutoa burudani ya viola siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba atakayelipa shilingi 7,000 yake atakwenda kuimba Power na Mbosso siku hiyo, alafu itakuwa ni Ubaya Ubwela season 2.
We naringa mama naringa. We